Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, la kwanza ni washukuru wizara hii, nimshukuru mama waziri wa wizara, naibu wake, katibu mkuu na viongozi wote, watendaji wote wa wizara hii. Kiukweli hii wizara inachapa kazi sana. Mimi ni mjumbe wa wizara hii. Yaani tatizo kubwa tunaloliona ni bajeti ya hii wizara. Robo tatu ya bajeti hii mnayoiona hapa ni ada za wanafunzi wa vyuo vya ustawi wa jamii na maendeleo ya jamii. Robo tatu ya bajeti hii. Kwa hiyo tulikuwa tunafikiri kwamba wale wote ambao tunaunga mkono hii bajeti iongezeke ili ipate nafasi ya kushughulikia janga hili. Swala la ushoga ni janga, ni jambo mtambuka, haliwezi kushughulikiwa na wizara moja. Kwa hiyo lazima tulifanye kwenye wizara zote zinazohusika. Ni jambo gumu sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikienda moja kwa moja, Mheshimiwa Rais ameshasema wazi tu, wala sio kwa wazi, amesema haya mambo hayataki, na amezungumza wazi kwenye maeneo mbalimbali, ametamka kwa kinywa chake. Ni sisi wabunge tuseme, tuleteni hapa sheria ya nini kifanyike kwenye hawa watu ambao wanafanya ushoga. Ni sisi tu tuamue tu, sheria iletwe hapa ambayo itaamua yoyote anayehusika na ushoga itakuwaje. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nimekuja na mambo machache tu. Huwa naangalia nashindwa kuelewa. Hivi maadili ya Tanzania, ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania yameenda wapi? Tulikuwa tunafanya uchunguzi mdogo tu. Zanzibar kwenye hili swala la ushoga ni 2% point. Bara kwenye swala la ushoga linaenda mpaka 5% mpaka 6%. Bara wanafanyaje Zanzibar? Wanapunguza, tunafanyaje sisi bara tunaongezeka? Ni lazima kutafuta maadili. Kama ni swala la dini, maana imetajwa dini Zanzibar inafanya kazi zaidi kuliko bara. Hasa kama ni swala la dini, tuamue shule za msingi za kwetu, kuanzia shule za msingi tuzipelekee basi watu wa maadili, tupeleke dini zianze hapo kama ilivyokuwa zamani. Kuna watu wa dini walikuwa wanaenda kwenye maeneo hayo, lakini turudishe maadili ya kitaifa. Lazima turudishe maadili ya kitaifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, hivi leo unaweza unaenda Arusha, unasikia watu wako mitaani 500 na kitu, eti wanaitwa wadudu. Unaenda Mwanza watu 500 na kitu, sijui kuna jina linaitwa polepole wako halijafuta linaitwa nyuki weusi. Unaenda Dar es Salaam watu wamejaa karibu 1000, watoto mitaani wanaitwa panya rodi. Hivi ni nchi gani hii? Sasa haya tuzungumze basi, tunazungumza ushoga. Je, hawa wanafanya kazi gani?
Taarifa. Taarifa.
Wanafanya kazi gani?
Taarifa. Taarifa.
Taarifa.
Na nimpe taarifa muongeaji kuhusu hawa wadudu wanaowazungumzia, sio watu wabaya, sio wauni, ni kama wana entertain kwenye fani ya mziki.
Mheshimiwa Mwita Getere, unaipokea taarifa?
Anajua yeye, mimi sijui mimi. Mimi ninachojua ni kwamba ukiona watu wanashughulika na uoga, taifa linawaogopa hao watu, maana sio wema. Na tumeona mkuu wa mkoa anawapisha, tuache maneno tu. Je, panya road wa Dar es Salaam? Je, wengine wako mitaani? Je, mikoa mingine ambayo inatateni watoto wamejaa mitaani? Watoto wale hawasomi, wako mitaani, wamekuwa wengi, wanaosha magari, wengine wanafanya vitu vingine. Unajua wanalala wapi? Tunajua wana kazi gani? Kwa nini kama taifa tusifanye msako wa kuwajua watoto wote walioko mitaani kwenye nchi hii, kwenye mikoa yote? Wanafanya kazi gani? Maadili ya taifa yameshuka. Mbona haya mambo huku nyuma tulikuwa tusikii hivyo? Kwani wakiwa na muziki hawaeleweki, hawatambuliki? Wanakuwa tena wakubembeleza. Muziki si fani, ni biashara. Hatuwezi kutetea matatizo ya watu walioko mitaani. Tunataka tujue hawa walioko mitaani wana maadili gani. Kwa hiyo tuleteni hapa sheria, tuiweke wazi kwa watu wanaofanya ushoga, tujue kitu gani kinafanyika. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii kamati ya ustawi imeita maeneo yote. Tumewakita si watano kati ya 100 si na ngapi. Tumeita karibu yote. Waziri anakemea. Huyu waziri msimuone hivi jamani. Anahangaika, anakemea wazi wazi. Anakuja mle ndani anakemea wazi wazi. Mimi kwa kweli, mimi kama ni mtu wa kunyonga, huyu nitamnyonga wa mwisho. Anafanya kazi kweli kweli. Lakini hali ndio hivyo, inatakiwa sisi wote, polisi, wizara zote, elimu, TAMISEMI zote tushughulike hayo mambo. Vinginevyo tutamhukumu mtu mmoja hapa atafanya kazi gani? Kwa Ndugu zangu, haya mambo yameshuka maadili ya taifa. Wazazi wetu walikuwa wanakaa na watoto wao, wahangaika nao, na siku hizi nao kuna tatizo, na wanawake nao siku hizi watu wazima nao mna matatizo. Mtoto akitaka kuoa unauliza unaolewa na nani? Huyu barabara anakusaidia nini? Mpunguzeni na nyie ukali. Mnataka tena watu matajiri ndio waoe. Mtu anauliza, wewe huyu mtoto anakusaidia nini? Huyo na nini? Jamani, haya mambo ya kuoana ni hiari ya watu. Mtu anaweza kuwa maskini akatajirika. Siku hizi nayo mnaambia watoto wachague wa kuoa.
Taarifa.
Punguzeni na nyie maneno haya ili nchi iende vizuri.
Taarifa. Taarifa. Nampa taarifa muongeaji.
Endelea Mheshimiwa, endelea Mheshimiwa Getere.
Mheshimiwa Mwenyekiti, sijajua mwenzangu anakereketwa na nini, sielewi. Sielewi, na yeye anatokea Dar na anajua kuna matatizo yako nchi. Haya mambo sio ya kuchekeana. Haya mambo wabunge tusichekeane. Ni lazima tuamue jambo la kufanya. Hatuwezi kuwa na nchi ya mashoga.
Mwenyekiti, taarifa.
Hatuwezi kuwa na nchi ya mashoga.
Mwenyekiti, taarifa.
Lazima tukatae.
Mheshimiwa Mwita Waitara, taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka nimpe taarifa Mheshimiwa Getere kwamba ukiona unachangia hoja mahususi ya janga la taifa ya ushoga, alafu mbunge mwanaume anasimama kupa taarifa, mtilie shaka huyo.
Mheshimiwa Mwita Getere, naomba uendelee.
Mheshimiwa Mwenyekiti,
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nilindie muda wangu.
Taarifa. Mwongozo.
Naomba huyo atatoa mwongozo baadaye. Na tunashangaa mbunge anayetoka Dar es Salaam anapiga taarifa za mambo ya shoga hapa.
Mimi sitokee Dar es Salaam, sitokee Dar es Salaam. Nitake radhi, sitokee Dar es Salaam.
Mheshimiwa Mwita, naomba uendelee.
Na tunakuomba radhi. Basi tuendelee mwenyekiti.
Nitake radhi.
Endelea Mheshimiwa Mwita.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nilikuwa nafikiri kwamba kutokana na hali ilivyo na muda unaenda, nilikuwa naomba tuleteni sheria ambayo itatusaidia kutuondoa kwenye hili janga ambalo linakumba nchi yetu ambalo halijawahi kuwepo. Tunaomba tuleteeni sheria tuitunge hapa bungeni ituondolee hili janga. Hii nchi ni neema, tulipewa nchi hii bila damu, tulipewa nchi hii na Mungu, hatukumwaga damu. Leo tunakuja kumwaga damu za mashoga, hatuwezekani. Mwenyekiti, nakushukuru sana.
Asante sana Mheshimiwa Mwita Getere.